Katika siasa na utawala ni kwamba naibu wa rais William Ruto amekashifu hatua ya tume ya utangamano na maridhiano ya taifa NCIC kupiga marufuku utumizi wa maneno fulani kama vile spangwingwi, akisema kwamba ni hatua ya kupoteza muda na isiyokuwa na maana. Ruto ambaye ameapa kuendelea kutumia jina hilo kwa kampeni zake ameshikilia kwamba serikali ya Jubilee inafaa kukoma kutumia taasisi za serikali kujaribu kumkandamiza yeye kisiasa.
I think it is an exercise in futility to try and tell us which Kiswahili words we should use and which English words we should use. We are decent people, we are intelligent people, we are knowledgeable people, we know what we are saying. And therefore, instead of these people wasting their time fighting with literature, they should actually get an opportunity to fashion or couple together a plan and an agenda to sell to the people of Kenya.